Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Ulichonacho leo ukikipenda kifanye kwa moyo, wafanye kwa moyo mmoja, yani wafanye kwa upendo, wasifanye kwa sababu wana kwamba mimi najiegesha tu hii kazi, kwa sababu kuna watu wengi, kwa mfano, alikuwa amini katika kunyoa kabisa kwamba kunyoa mtu anaweza akatoboa au akawa na maisha yake, akawa na gari yake na nyumba yake, lakini hayo yote yanawezekana, yamewezekana yote, na sisi wengine waige mfano kwetu kwamba kila kitu kifanya kwa moyo mmoja na ukajituma unatoboa. Mzee wangu, hakuna kitu ambacho kinashindikana ukiwa na discipline na pesa na ukiheshimu misingi yako ya kazi yako, upromote biashara yako, ufanye unachokifanya chochote ukikipenda na ukimwomba Mungu unatoboa.
Msukuma, unapokuwa na vijana wenzako naongea nao wale matatu, pengine mtu akatokea kumdisi Harmonize, kuna namna yoyote ambayo unaweza kureact?
Sasa hapo sasa mimi si mtu atamdisi kwa namna gani? Kwa sababu
Mzungumzia negative, unajua ile bwana yule hamna boli, unajua uwezo ni mdogo, uwezo ni mdogo wa mambo mengi, unajua hivi na vile. Auoni kama kuna kitu fulani ambacho kinakuingia moyoni na pengine kinakikaa kinapelekea hasira?
Actually mimi sidhani kama hapa hapo sini kwangu haya mambo hayapo, labda kwa watu wengine huko. Umeona timu za kimuziki zipo, mimi simchagulii mtu timu. Umeona
Kwamba upo tayari kufanya kazi hata na Diamond Platinumz.
Yani mimi mtu yote mimi simchagulii timu ya kwa sababu mimi nafanya biashara na nafanya kwa biashara yangu ni ya kutoa huduma. Kwa hiyo kutoa huduma naweza kumpa huduma mtu yoyote. Umeona bwana? Kwa hiyo mambo mengine mimi siyafuatiliagi sana, mimi naangalia kitu ninachokifanya mimi, basi hicho ninachokiangalia.
Kuna msanii yoyote mkubwa ambaye ulishawahi kufanya naye kazi akakulipa kiasi cha pesa ambacho haukulizika kutoka moyoni kutokana na pengine na ubora wa kazi uliyoifanya kwa upande wake?
Wasanii wapo mzee, wapo, sio wataje.
Wataje tu. Wataje tu, kwani kuna yani unafikiri ni lipi la mtu ukiondoka na of course anatambua kwamba kumbe nilienda kwa fulani nilinyoa na mwisho wa siku hakuna kitu ambacho pengine mwenyewe hakuridhika, labda mfanyakazi hajaridhika. Kwa hiyo unapokuwa unamtaja mtu, of course ujumbe unafika, na sidhani kama kunaweza kuwa na ubaya wa namna yoyote.
I'm actually huko nyuma labda sema kwenye kutafuta haso na nini, tushanyoa wasanii bure sana, umeona bwana. Sema ndio ingine kama anakuambia nitakutagi na nini, haya mambo yapo sana, tusha haso sana. Yani mimi nahifadhi tu, namshukuru Mungu, wengine ndio hivyo, unamnyoa mtu anaondoka tu, hamna, lakini hata support ni akupe support, lakini tu hatukukata tamaa. Kwa basi tu mimi namwachia Mungu, siwezi kuwataja.
Kiasi gani kikubwa sana ushawahi kulipa labda na msanii akinyoa?
Hapo kuna swali ni gumu.
Of course kuna kiasi pengine unasema kabisa, of course leo nimelipa pesa ambayo unaridhika kutoka moyoni. Wewe eleza tu ni kiasi gani ambayo. Yes.
Mimi mtu ambaye sio msanii actually.
Yeah.
Ni kuna brother mmoja ni kakake na nani na Lisa yule. Ni yule kwaga nani? Alikuwaga na Ben Pol, so unamjua Lisa?
Yeah.
Yule jamaa nilimnyoa, nililipa hela nyingi sana. Nilimnyoa ndani kama dakika 15 akanipa laki kama 400,000 na kitu. Ule jamaa ni wa Kenya. Sio msanii lakini ila ni kaka yake na Lisa. Jamaa.
Kuna msanii wote wa Tanzania ambaye alishawahi kulipa kiasi cha pesa kulinganisha na kaka yake Lisa?
Hapana, sijawahi kuona, haijatokea.
Kuna msanii yeyote Tanzania ambaye ameshawahi kulipa kiasi hicho cha pesa?
Hapana, hayupo.
Ambaye amesha pengine 50,000, 40, 30.
Yeah, of course.
Moment ambayo huwezi kusahau tokea uanze kufanya kazi.
Kazi yangu.
Yani kama msala hivi.
Mwanangu. Msala, kazi yangu hiyo, kazi nyingine.
Hii kazi ya kunyoa, kuna moment yoyote pengine hiki ni kigumu sana umepitia, kuna wakati wote pengine ni tukio gumu ambalo hauwezi kulisahau kwenye maisha yako kupitia kazi yako ya kunyoa?
Matukio yapo mzee wangu.
Moja kati ya matukio hayo.
Matukio bana, tukio ambalo siwezi kulisahau. Tulikuwa sehemu tunafanya kazi huko. Unajua kuna ule uongozi sehemu, yani kuna uongozi na nini. Kaingia mteja pale, unanyoa, unafanya kazi. Kwa hiyo tukio ambalo nikikumbuka kabisa, niliwahi kupeleza shilingi 5,000 ya kiti cha kulipia kiti. Asubuhi yake nilikuta kaitwa kinyozi mwingine pale. Tukio ambalo kwangu mimi liniumiza sana. Alafu nikipiga hesabu nilikuwa nadaiwa kodi. Alafu yani nikiangalia sina kila kitu mfukoni.
Alafu sina kazi sasa hapo tena. Kiukweli hilo tukio mimi liliniumiza sana. Yaani unatoa mfanyakazi mwingine wakati huko pale pale ofisini. Hicho kitu kwangu kilinifanya nikawa disappoint sana, nikasema da, haya maisha ya kwetu tutafute hela kwa namna yote, kujituma. Hiyo ndo tukio mimi pia yoga nakaa linaniumizaga sana.
Ushawahi kumnyoa mtu alafu akacomplain sana, nikizungumzia ma celebrity hao, ukamnyoa alafu ukamkosea labda akaanza kucomplain sana?
Kwa msanii hapana, siye kumnyoa mtu nikaanza kucomplain, ila wateja wapo, kwa sababu mimi pia sijakamilika. Kuna vitu ambavyo mtu akakuwa hujamsikia vizuri, yapo haya mambo yanatokea kwenye biashara.
Ukutana naiona picha ya Harmonize ukiwa unamnyoa. Anavuta sigara. Ile situation wewe unapendezwa nayo?
Kwa sababu yeye mimi nafanya kazi afu yale ni maisha yake, siwezi kumpangia mtu avute sigara au asivute. Kwa hiyo ni maisha yake. Of course mimi nafanya tu kazi zangu, kishamaliza. Ile ilikuwa ni moment kama ya kutengeneza photoshoot tu yetu tulifanya.
Mafanikio gani makubwa umeyapata kupitia kazi yako? Vijana wanaweza kuwa inspired kupitia yale ambayo utakuwa unazungumza hapa. Pengine nimefanya kitu fulani na hiki na hiki na hiki. Vijana pia wakawa na moyo wa kufanya kazi kwa juhudi, wafikie pale ambapo Msukuma leo umefikia. Yepi hayo ambayo umeyapata kupitia hii kazi yako ya kunyoa watu?
Mimi nasemaga mafanikio ya kwanza kwenye maisha yangu ni watu. Chochote huwezi kufanya bila watu. Mimi siwezi kusema mali zangu na hiki na hiki, nitakuwa najitapa au nawatambia. Kwa hiyo cha msingi tu kwamba kazi yangu imenikutanisha na watu wengi na kupata connection nyingi na kufanya kazi na watu wengine. Kwa hiyo mafanikio yangu mimi tunaomba niyaweke kwenye kibano. Hayo ni maendeleo yangu, sipendi kuyatamka kwa mbele ya kamera kwa sababu utaona labda najitapa na hiki na hiki. Kwa watu wanaonijua watakuwa wanajua mafanikio yangu. Kwa mimi nimesema kabisa, cha kwanza mshukuru Mungu, mafanikio yangu ya kwanza ni watu na ya pili ni kuwa na ofisi. Kwa haya mimi kwangu ni mafanikio makubwa sana, sababu tushafanya kazi kwa watu, tushahustle sana. Kwa hiyo hilo ndo la msingi kwangu, kwamba hayo ndo mafanikio makubwa kwangu. Mengine haya yanatokana tu, yani ofisi ndo kila kitu. Mengine haya tutahifadhi tu.
Msukuma una ofisi, of course ofisi yako pengine ipo katika ile level ya wastani. Una ndoto ya kuwa na ofisi kubwa kiasi kwamba ukaajiri vijana, ukapunguza idadi ya vijana ambao hawana kazi mtaani? Una ndoto hiyo?
Mimi sina ndoto ya kuwa na ofisi tu. Yaani nina ndoto hata kufungua ikiwezekana hata chuo kabisa cha kusaidia vijana. Yaani kama umeona nchi kama Kenya wana kozi za urembo, mambo ya cosmetology, mtu anasoma diploma ba kukata nywele, vitu kibao tu yani, ma medicine, manini haya madawa. Kwa hiyo mimi ndoto yangu sio kufungua, yani natamani kufungua ofisi kubwa zaidi zaidi ya hapa, tusaidizane sisi vijana kama vijana. Lakini pia natamani kusaidia vijana wengine kwamba hii tasnia imechukuliwa poa sana, lakini tasnia moja kubwa sana sana. Kwa hiyo nafikiria siku moja nje kufungua chuo, ikiwezekana chuo cha kunyoa, chuo cha kutengeneza banyusi na nini, vitu kibao yani vya urembo, kwamba hata siku moja ajira saizi tunasema ajira hakuna, lakini ajira zipo. Ni namna gani sisi tuzitengeneze ziwe ajira na tuzitengeneze tuzirasimishe sasa. Unaona bwana, shida sisi wa Tanzania tukishamaliza kusoma, hata kama tuna degree ya uhasibu ya nini, unahisi kama vitu vingine huwezi kufanya kwa sababu wewe ni mhasibu, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo mimi ndoto yangu ni hiyo. Sitamani kuishia hapa, natamani kufungua ofisi tena kubwa zaidi na kufungua na saluni zingine mikoani huko kusaidia vijana wenzetu na kufungua chuo cha kufundisha watu labda kunyoa nywele style ya nini, kwa sababu watu wengi sana pia wanateseka sana. Tunakuwa na watu wengi wanateseka kupata huduma kwa sababu tunachofanya sisi wengine labda hawajui. Hiyo ni ndoto yangu kwamba nije kufungua chuo kikubwa. Lengo na madhumuni ni kuwasaidia vijana na kuisaidia serikali kwa vijana ambao wafanyaje, ambao hawana kazi.
No doubt, Msukuma uwezo wako wa kunyoa ni mkubwa, watu wanatambua katika mitandao ya kijamii tunaona post nyingi, tuna watu wana tag, watu wana comment ya kwamba Msukuma ana uwezo mkubwa wa kunyoa. Ulishawahi kukaa darasani kusomea au ni talent tu ambayo umekuwa gifted na Mwenyezi Mungu?
Mimi bado sijawahi kusomea kunyoa. Mimi yani nilikuwa yani ni kitu ambacho napenda tu toka niko shule, napenda tu kunyoa hivyo, napenda ni hivyo. Mwisho wa siku yani mimi nikishika kitu nikiangalia kitu kimoja mara moja naondoka. Sijawahi kujifunza kabisa kwenda kusoma darasani. Lakini natamani pia kwamba pia tuboreshe zaidi kwamba talent, tunasema talent without education na yenyewe inakuwa sio, lakini tukitamani tukiongezea na vya darasani inakuwa mara mbili yake zaidi.
Ukiachana na hii talent ya kunyoa, na talent nyingine ambayo unahisi unayo lakini bado haujaiview kwa jamii ambao wanaweza kusema Msukuma na anajua kunyoa lakini pia anajua kufanya kitu fulani.
Of course mimi na talent zingine ninazofanya. Mimi mtu ambaye ni fundi tu mzuri, labda hata kutengeneza pikipiki mimi najua vizuri sana.